Wikendi hii bwana, kuna jambo litatokea kwa Mama Dangote. Esma anakwenda kufunga ndoa na yule mwanaume wake ambaye anakwenda kwa jina la Jembe. Acha Jembe, yule meneja wa Harmonize. Huyu bwana anaitwa Jembe One ambaye ni bwana wa Esma, ambaye mmekuwa mkiona Esma akimposti katika kurasa zake za mitandao ya kijamii, lakini yule bwana amekuwa akimposti pia Esma na kuitana mume na mke mtarajiwa. Kwa hiyo kumbe lile jambo sio porojo tu, ni jambo la ukweli, na wawili hawa wanakwenda kufunga ndoa, na sababu kubwa ambayo inatajwa kwamba wameamua kuifanya ndoa yao kuwa ya kimya kimya au kuwa ya haraka kwa sababu Esma ni mjamzito na anakwenda kufunga ndoa na bwana Jembe ili kuweza kuwahi ule ujauzito, mtoto akazaliwe wakiwa ndani ya ndoa. Ingawa sasa katika imani ya dini ya Kiislamu huruhusiwi kufunga ndoa ukiwa mjamzito, na hata utakapofunga ndoa ukiwa na ujauzito, yule mtoto bado atatambulika si mtoto wa ndani ya ndoa. Lakini mbali na jambo la kufunga ndoa, Esma anaendelea kuweka msisitizo na msimamo wake kwa wale watu ambao wanamfuatilia mwanaume wake waache mara moja, na anadai kwamba hawezi kuachana na mwanaume wake eti kwa sababu amechiti, eti kwa sababu umeleta taarifa ana mtoto nje ya ndoa, eti kwa sababu sijui amekutongoza DM. Hizo sio sababu ambazo zitapelekea ataachana na mwanaume wake. Yaani kiufupi, lolote ambalo utampelekea hatolisikiliza. Kupitia Insta story yake alikuja kuposti hivi, vilikuwa ni vipengele vitano ambavyo alivielezea havitopelekea akaachana na mwanaume wake, na akaandika hivi: simuachi mume wangu eti kisa kuna mtu kasema kachepuka naye. Namba 2, simuachi eti kisa kazaa nje, mtajuana wenyewe mtakavyomlea mtoto wenu kwa kujiibaiba. Namba 3, simuachi kufikiria ndugu watanionaje au marafiki zangu, nachojali mimi ni furaha yangu. Namba 4, simuachi eti kisa hana pesa, pesa tutatafuta wote tutaleta mezani. Namba 5, simuachi eti kisa kachafua hali ya hewa kwa dada Mange au kwa Maimartha. Nje kugumu, mtulie na wapenzi wenu, uliyempata huyo ndiye Mungu amekupa riziki yako. Sasa wewe angaika, watu wengi wa nje wameungua. Nje ni kugumu, soko la nje. Usijidai unaachana na mume wako, unaachana na mpenzi wako, utapata mwingine. Esma anadai kupata mpya ni ngumu, na ndio maana akaamua kuorodhesha vipengele vyake kwamba hawezi kuachana na mume wake eti kuna mtu atakuja kudai kwamba amechepuka naye. Hawezi kuachana na mume wake eti kisa amezaa nje. We kama utakuwa umezaa naye, mtajuana wenyewe, mtamlea huyo mtoto wenu kwa kujiibaiba. Kwa sababu kwanza kwake hatutaka taarifa za ulezi wa mtoto. Kwa hiyo mwanaume atakuwa anajiibaiba ili kulea huyo mtoto. Na akadai kwamba hawezi kumwacha mwanaume wake eti kwa sababu ndugu zake hawamtaki, rafiki zake wanamuona huyu hakufai. Na moja kati ya story ambayo imekuwa ikitajwa kwamba familia ya Simba haimkubali yule mwanaume kwa sababu wanadai ni Mario, hana pesa. Yaani Esma ndiye anayemlea yule mwanaume. Kwa hiyo familia haikubali kabisa, haswa mdogo wake Simba Diamond. Yaani hamkubali kabisa kwa sababu jamaa hana mpunga. Na kama unakumbuka hata katika harusi ya Esma na Msizwa, Simba alizungumza maneno ya kumpiga madongo Petiti kwamba mi sitaki shemeji kuadi, sitaki shemeji maskini. Shemeji nataka shemeji awe na pesa. Shemeji sio kila siku dada yangu anakuwa ananililia njaa, hana hela ya kula, hana nini, hizo mambo sizitaki. Kwa hiyo kile alichokisema, alichokuwa kimnanga nacho Petiti kipindi kile kwenye harusi yake na Msizwa, sasa kinakwenda kujirudia. Lakini Esma ameweka angalizo, japo watadai, watasema, watamnanga mwanaume wake hana pesa, lakini hatomwacha. Pesa watatafuta, wataleta mezani wote. Familia, ndugu, jamaa, marafiki wenye kumsema kwamba ni masikini, hana pesa, ni Mario, analelewa, haitakuwa sababu ya yeye kuachana naye. Kwa hiyo hapo anapiga kabisa kwenye mshono kwamba mlimnanga Petiti hana pesa mpaka tukaachana, ila huyu tutatafuta wote tu, siwezi kuachana naye. Hicho ndicho ambacho amekielezea Esma. Hata Mange aje na taarifa kwamba bwana wa Esma kachafua hali ya hewa, sijui Maimartha, sijui nani, yani zile habari za mitandaoni, haitatokea wakaachana na mwanaume wake kwa sababu hizo. Kwa hiyo hayo ndiyo ambayo Esma ameyaeleza.
Katika hicho alichokieleza, lakini kubwa zaidi ni kwamba wikendi hii anakwenda kufunga ndoa na mwanaume wake ambaye anakwenda kwa jina la Jembe. Kwa hiyo tutarajie ndoa ya Esma kama wataamua kuposti na kama wataamua kufanya kuwa siri, lakini kwa unavyojua ile familia usiri hakuna, jambo litakuwa dogo, lakini utaanza kuona hongera hongera kama zote. Kubwa zaidi, endelea kukaa na YouTube channel yetu ya Bora Media ili kuweza kupata taarifa kamili katika jambo hili. Mimi naitwa Fatma, bye bye.